Kwa haraka haraka, kuna kitu Mungu anataka akakifanye saa hii. Saa hii kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka, hakikisha umepata karatasi. Ndio, tengeneza moyo wako na Yesu atakusaidia. Ninaomba unisome pale.
Kitabu cha Zaburi sura ya 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Tasoma mpaka mstari ule wa 5 na Mungu akubariki sana. Turudie pale.
Kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5 na wa mwisho, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Inua karatasi yako. Inua juu. Inua juu kabisa. Bwana, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, katika magonjwa na matatizo yote ya kifamilia, binafsi na kila roho ya utasa. Kupitia Zaburi yako hii ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ninaomba neno lako likatimie katika maandishi haya tunayokukabidhi Bwana. Ninaomba utusikie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba utasimama. Hakikisha karatasi yako umepata nafasi ya kuingiza hapa madhabahuni. Na kwa kuwa nguvu ya Mungu itakuwa imetawala, kama una jambo la kunena na Mungu wakati umeweka karatasi yako, unaweza ukapiga magoti dakika 2 na ukaendelea kuomba. Amen. Huku ukipisha na wenzako. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Umeandaa moyo wako vizuri. Umeuandaa vizuri sana. Sema ninaamini naenda kupokea. Sema ninaamini naenda kujibiwa. Sema ninaamini naenda kupata maujiza kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Fungua moyo wako. Kuna nguvu ya Yesu inaenda kutawala. Kuna nguvu ya Yesu inaenda kuonekana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, shuka unisaidie leo. Naongea na watu ambao watapaza sauti zao kwa nguvu sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, shuka uniongoze leo. Shuka unisaidie leo. Shuka unibariki leo. Shuka uniponye leo pamoja na familia yangu. Napeleka sadaka yangu, napeleka maneno yangu, napeleka maneno yangu mbele zako leo kwa njia ya maandishi. Ninaomba ukanijibu, ninaomba ukanijibu, ninaomba ukanibariki, ninaomba ukanitendee, ninaomba ukaonekane kwa damu ya Yesu. Yesu nayejibu maombi, ninaomba ukatawale, ninaomba ukaseme na mimi, ninaomba ukaongee na mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, Endelea kumwambia Yesu, ninaomba kabla ya wiki kuisha ufanye jambo kwenye familia yangu, kwa niliowakilisha hapa. Yesu, ninaomba ufanye jambo. Yesu, ninaomba utende jambo. Ongea kwa sauti, weka nia, weka nia ndani yako. Fumba macho yako, weka nia, utasikia nguvu ya Bwana. Inua mikono yako. Kuna watu wanaomba kwa nia moja ya ndani, wengine wanasikia kuna nguvu ya Mungu inashuka. Mwambie Yesu, tenda leo. Yesu, tenda leo. Yesu, tenda leo. Ninaomba wepesi, ninaomba wepesi, ninaomba unisikie, ninaomba unijibu. Nimechoka kuteseka, nimechoka mapito, nimechoka magumu. Bwana, ninaomba unijibu leo.
Maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Ndio, inua mikono yako juu kabisa.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Una
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Yesu, Yesu
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
ndio. Asante Bwana. Oh. Rudia kwa sauti.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Ninaona nguvu zake, ninaona uwepo wake. Oh. Yesu
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
ndio, tuko mbele zako, tusikie Bwana. Rudia tena,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
tusikie Roho, tusikie Mtakatifu. Yesu, Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
ndio Yesu, Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
asante Baba. Yesu shuka, Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
ndio Baba, ndio Baba, Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Bwana, Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
una
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
ndio Yesu, ndio Yesu. Endelea kutamka, kuna nguvu inaachiliwa hapa, kuna nguvu inatembea kwako.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi
Ndio Baba, asante Yesu. Ndio Baba, Unachojisikia, usijizuie, pokea.
Alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Ukamponya na kumwongezea miaka. Weze,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
pokea mama, usikate tamaa. Yesu, shuka kwa watu wako. Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
kuna watu wanapokea nguvu ya Bwana, kuna watu wanapokea uwezo wa Bwana, kuna watu wanajibiwa maombi yao, kuna watu wanasikilizwa. Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
kuna watu wanafutwa machozi. Ndio Baba, ndio Baba. Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
mwambie Yesu nijibu leo, mwambie Yesu nijibu leo. Kuna watu wanapokea majibu yao. Mwambie Yesu nijibu leo.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu. Bwana, wakumbuke watu wako. Bwana, wakumbuke watu wako. Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Yesu,
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Nisikie Bwana, ndio hawa watu wanaongea. Ninaona mvua ya baraka inashuka, ninaona neema ya Bwana inashuka. Hawa watu wamechoka, hawa watu wanapigana, hawa watu wanaangamia. Ndio takatifu, takatifu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hali ya hewa imebadilika, mbingu zinashukuka, watu wanainuka, watu wanainuliwa, watu wanamwona Bwana. Ndio,
Takatifu, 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 mtakatifu, takatifu, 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 mtakatifu, takatifu, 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 takatifu.
ndio, takatifu, mtakatifu, takatifu, Yesu, ndio Baba, takatifu, mtakatifu, Baba, ndio, Yesu we Baba, Baba yangu, Yesu we, Yesu, Yesu we, saidie, uniponye Baba, ndio, takatifu. Mbingu zinafunguka, inua mikono yako. Kuna watu wanaona malaika wanapanda na kushuka. Hey, Baba, Baba yangu, Yesu, Yesu we, Baba, saidie, nateseka, saidie, Baba, saidie, ndio, ndio Baba, sante Bwana, mbingu zote ziko wazi. Mtakatifu, takatifu, takatifu, Baba, ndio Baba, ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba. Hawa watu wanamwona Bwana. Asante Bwana, asante Yesu. Yes, yes, yes. Mwambie Bwana, ninaomba unijibu leo.
Naomba unitendee leo, ninaomba unifanyie makubwa leo, ninaomba uonekane kwenye maisha yangu leo. Mateso haya yawe ni mwisho Bwana, magonjwa haya yawe ni mwisho Bwana, mateso ya familia Bwana yawe ni mwisho Bwana, magonjwa yaliyoleta aibu ndani ya familia yawe ni mwisho Bwana, yawe ni mwisho Bwana, yawe ni mwisho Bwana. Ukainue familia yao, ukaondoe magonjwa, ukaondoe mateso, ukaondoe mahangaiko, kila ugonjwa uondoke ndani ya familia, uachie familia kila ugonjwa, uachie maisha yangu, uachie familia yangu, uachie maisha yangu, uachie familia yangu. Kila ugonjwa Bwana hauna nafasi Bwana, hauna matokeo Bwana. Nisaidie leo, nisaidie leo, nitetee leo. Ndio, ndio, Mungu anawakumbuka hawa watu. Mungu anawakumbuka hawa watu. Mungu anawakumbuka hawa watu. Yes, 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 yes. Mungu akubariki. Asante Bwana. Ninaomba usimame sasa hapo ulipo. Kuna kitu Mungu anataka kafanye kwenye magonjwa yote sasa hivi. Kama una pressure, kama una shida yoyote ya maradhi ndani yako, utashika pale ambapo unaona pana shida sasa hivi. Na wale wagonjwa wengine tuwape nafasi nzuri kabisa hapo ulipo. Kuna wa Mungu anaenda kuinua hao watu. Mungu anaenda kuponya hao watu sasa hivi. Chochote ambacho umekuja nacho kinakusumbua sasa hivi, ni majira haya sasa hivi. Kama una mgonjwa kwenye familia yako, utainua mikono juu, mkono wako wa kulia weka juu kabisa, mwingine weka kwenye moyo wako kwa ajili ya yule ambaye yuko nyumbani kwako. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya. Kama wewe uko hapa, kuna mahali popote panapokuuma, utaweka tu mkono pale panapouma. Kama kuna mtu umewakilisha ndani ya familia yako, kamata kinafsi yako na umwambie Mungu, ninamuunganisha naye saa hii, ukamponye. Na ninapoongea hapa, kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia na wale watu wanaenda kupona saa hii. Na uponyaji ambao unaupata, ninaomba utamuinulia Mungu unyenyekevu mkubwa sana. Sema amina na utabarikiwa. Nitaomba utanisomea kile kitabu. Shikilia hivyo hivyo ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 na mstari wake ule wa kwanza pale mpaka ule wa 5. Na Yesu atakubariki. Wakati umeshika na umefumba macho yako na usikilize neno hili. Tusome kwa haraka haraka pale. Inua mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka akakifanye dakika hii hapa. Dakika hii hapa inatakiwa uwe na moyo umsikilize huyu. Alikuwa na moyo gani na Mungu akamponya?
Mathayo Mtakatifu sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Naye aliposhuka mlimani,
aliposhuka katika mlima,
makutano mengi walimfuata.
Makutano mengi walimfuata.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na tazama akaja mtu mwenye ukoma,
akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia, akisema, Bwana, ukitaka Waweza kunitakasa.
akamsujudia, akisema, Bwana, ukitaka, waweza kunitakasa. Mstari wa 3.
Ndio.
Yesu akanyoosha mkono wake, akamgusa, akisema, nataka takasika.
akanyosha mkono wake, akamgusa, akisema, Nataka takasika.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Mstari wa 4.
Ndio.
Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako, ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa,
akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako, ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
iwe ushuhuda kwao, Mstari wa 5.
Ndio.
Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia,
ndio, akamjia. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, neno lako likatimie masaa haya na ufalme wako uje masaa haya. E Bwana Yesu, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, ninaomba unioshe leo mahali ambapo nilikosa uponyaji, Nikakata tamaa, nikawa na kukosea, kumbe wewe Bwana unaponya. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Magonjwa yalipoingia ndani ya familia tulikata tamaa, kumbe Yesu uko unayeponya. Ninaomba leo Bwana unitakase, unioshe na kuniondolea kila aina ya ugonjwa, aina ya ukoma uliotawala kwenye familia yetu. Ee Bwana Yesu, nanyenyekea kwako leo, najishusha mbele yako leo, ninatubu leo. Rehema zako zikatawale leo, rehema zako zikaonekane leo, ukanitendee maajabu leo kwa damu ya Yesu. Ninatubu mbele zako mahali ambapo tulikata tamaa na yule mgonjwa pale nyumbani tukakosa tumaini, kumbe upe Yesu unayeponya. Ninaomba unisaidie leo. Mkono wako sio mfupi, nyosha mkono wako pale katika familia yangu, kila ugonjwa uliotawala miaka mingi, Yesu unaweza. Ikikupendeza leo Bwana ukaponye mama yangu, ikikupendeza leo Bwana ukaponye baba yangu, ikikupendeza leo Bwana ukaponye ndugu yangu, uniponye na mimi leo. Ninaomba uniguse, ninaomba uniguse. Endelea kusema Yesu gusa, gusa uponyaji wangu, gusa mwili wangu unaouma, gusa macho yangu yanayouma, gusa kizazi changu kinachouma, gusa moyo wangu unaouma, gusa mbavu zangu zinazouma. Endelea. Hao watu inatakiwa wakiri sasa, watamke kwa sauti zao, waongee wenyewe hapa. Gusa figo yangu inayouma, gusa tumbo langu linalouma, gusa, gusa Bwana, gusa sasa, gusa, gusa macho yangu, gusa, gusa sasa, gusa. Endelea kutamka, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa, gusa mishipa yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu, gusa, gusa moyo wangu sasa, gusa macho yangu sasa, gusa mifupa yangu sasa, gusa shavu langu sasa, gusa miguu yangu sasa, gusa figo zangu sasa, gusa sasa, gusa. Endelea kushika pale panapouma, endelea kutamka, endelea kugusa pale panapouma, endelea kutamka. Asante, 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 asante Bwana, asante. Kwa mara ya tatu kuna uponyaji unashuka hapa. Kamata pale panapouma, natangaza uponyaji, pokea tayari, ndio tayari. Yesu anafanya jambo, Yesu anafanya jambo, Yesu anatenda jambo, Yesu anatenda jambo. Kuna vitu vinachia kichwa cha mtu hapa, kuna vitu vinachia shingo ya mtu hapa, kuna magonjwa yanatoka kwenye koo la mtu hapa, kwenye shavu la mtu hapa, kwenye miguu ya mtu hapa. Toka wewe ugonjwa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ndio, kuna uponyaji unatembea, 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 kuna uponyaji unatembea pale nyuma. Pokea uponyaji, ndio. Kuna uponyaji wa moyo unatembea hapa, unatembea hapa, unatembea hapa. Pokea utomaji wa tumbo, pokea, pokea uponyaji wa tumbo, pokea uponyaji wa tumbo, pokea uponyaji wa tumbo. Unapokea hapa, nakwambia upo uponyaji hapa. Pokea uponyaji wa miguu, moto, moto, moto. Watu wanaumwa miguu, inaachiliwa hapa, inaachiliwa hapa. Pokea uponyaji wa kansa, hiyo tayari hapa. Pokea uponyaji wa viungo vya mwili, unapokea, unapokea, unapokea. Kila tatizo la afya linaachia, kila tatizo la afya linaachia. Uliambiwa uponi tena, naona uponyaji huo. Pokea uponyaji wa miguu. Ndio, kuna watu wanapokea hapa, kuna watu wanapokea hapa, kuna watu wanapokea hapa. Pokea uponyaji wa mikono, pokea uponyaji wa tumbo, pokea uponyaji wa kichwa.
Ndio, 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 ndio. Pokea. Hiyo roho ya magonjwa inaachia miguu yako. Hiyo roho ya magonjwa inaachia macho yako. Hiyo roho ya magonjwa inaachia kizazi chako. Hiyo roho ya magonjwa inaachia miguu yako. Kuna ugonjwa wa familia moja iko hapa, inaachia. Nikisema miguu, hao wanaenda kuachiliwa hiyo miguu, wanaenda kuachiliwa hiyo miguu. Hiyo familia inapona hapa, inapona, inapona. Hawa watu walifungiwa ndani, hawawezi kuendelea tena. Natangaza uponyaji. Uliruka dawa kwenye ardhi ya kwenu, pokea uponyaji. Otoka, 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 otoka. Wanapokea, wanapokea, wanapokea uponyaji wa miguu. Huyo nyoka anatoka kwenye hiyo miguu yao. Hao watu wako hapa wanapata uponyaji usio wa kawaida kwa mara ya kwanza. Pokea uponyaji wa miguu. Ndio, hao watu wanaachiwa. Ndio, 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 ndio. Pokea uponyaji wa kizazi. Ulikuwa uzai, hilo jini linaachia kizazi chako kwa moto wa Yesu aliye hai. Pokea sai. Ndio, kuna uponyaji unashuka hapa kwa watoto wako. Kuna uponyaji unashuka hapa kwa familia yako. Inua mikono yako juu, sema nguvu ya uponyaji ya Yesu Kristo aliye hai, kuanzia masaa haya ninaipokea sasa, inakaa ndani yangu sasa, inatawala ndani yangu sasa. Sema, e Bwana Yesu, nguvu yako ya uponyaji ikae ndani yangu sasa. Sema, e Bwana Yesu, kila roho ya magonjwa inaachia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Magonjwa ndani ya familia, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto wa Yesu, achia leo, achia leo kila ugonjwa uliotesa familia yetu, achia, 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 achia leo. Ndio, fungua moyo wako. Kuna gonjwa uliua mama yako, umekufuatilia na wewe. Kuna gonjwa umekaa kwenye familia, mateso yamekuwa ni miakali. Sema, e Bwana Yesu, sema, e Bwana Yesu. Ninaomba tumtolee Mungu wetu sauti. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Shida yote ya magonjwa iliyotawala ndani yangu ikasababisha mateso, ikasababisha umaskini, sema kila ugonjwa unaachia moyo wangu, unaachia miguu yangu, unaachia macho yangu, unaachia tumbo langu, unaachia kizazi changu, unaachia kichwa changu. Sema achia, sema achia, sema achia, sema leo leo toka kwa moto wa Yesu. Fungua mikono yako, inua mikono yako. Ninakuamuru wewe ugonjwa, mwachie huyo mama. Ninakuamuru wewe ugonjwa, mwachie huyo dada. Ninakuamuru wewe ugonjwa, toka kwenye kichwa chake sasa, toka kwenye kiuno chake sasa, toka kwenye mbavu zake sasa. Saidia huyo, toka kwenye mwili wake sasa, toka kwenye uzazi wake sasa. Umemwaibisha, umemtesa, umemwonea. Wewe uliyesababisha ugonjwa, toka sasa. Kansa achia, mateso achia, mateso achia, mateso ya maumivu ya tumbo toka sasa kwa jina la Yesu. Mateso ya mifupa toka sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Ninakuamrisha ugonjwa uliyekaa muda mrefu kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Yesu Kristo, ugonjwa uliodumu na wewe miaka mingi, achia huyo mama, achia kichwa cha huyo mama, achia miguu ya huyo mama, achia tumbo la huyo mama, achia macho yake, achia miguu yake, achia tumbo lake, achia mikono yake. Presha toka, kisukari toka, nguvu za giza zilizoleta huo ugonjwa zinakuachia, unapona, Zinakuachia unapona, zinakuachia kiuno unapona, zinakuachia miguu unapona, zinakuachia tumbo unapona. Sasa hivi ndio stroke za kichawi zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Magonjwa saidia, ndio zinakuachia, zinakuachia. Stroke za kishirikina zinakuachia. Magonjwa yaliyokutokea kwa njia ya ndoto, ukalishwa nyama, ukalishwa chakula, ukakamatwa na hayo magonjwa. Ninavyotamka, magonjwa yaliyokuja kwa njia ya ndoto, ondoka, ondoka, achia miguu yake, achia nguvu yake. Magonjwa yaliyokuja kwa njia ya ndoto leo hii hapa, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Moto unatembea. Magonjwa yaliyokuja kwenye maisha yako baada ya kuota ile ndoto, leo yanatoka, leo yanatoka, leo yanatoka. Magonjwa yaliyokuja kwako ili kuleta utasa, leo yanatoka, leo yanatoka, leo yanatoka, leo yanatoka. Achia kizazi chake, achia mikono yake, achia miguu yake. Wewe magonjwa ya ukoma ili asiendelee, leo anatakasika, leo anatakasika, leo anatakasika, leo anatakasika. Presha ondoka, kisukari kauka. Ndio, ndio, kuna magonjwa yanakaushwa hapa kwa damu ya Yesu. Kila uvimbe ambao umedumu na wewe miaka mingi, ninaongea na wewe uvimbe ndani yake sasa hivi, uvimbe unaotaka kuwa kansa, kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila shida ya uvimbe iliyoko ndani yako, potea kwa damu ya Yesu, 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 potea kwa jina la Yesu. Ndio, kuna uvimbe kwenye tumbo unahamishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna magonjwa kwenye kichwa yanahama kwa damu ya Yesu. Kuna magonjwa kwenye masikio yanahama kwa jina la Yesu. Kuna magonjwa kwenye tumbo yanahama kwa damu ya Yesu. Ninazungumza na ugonjwa uliodumu nao muda mrefu ambao hauishagi. Wewe ugonjwa ambao hauishagi kwenye mwili wa huyo mama, kwenye mwili wa huyo baba, ugonjwa uliokaa miaka mingi, ugonjwa uliokaa miaka mingi, ugonjwa uliokaa miaka mingi, kama ulitupiwa, kwa jina la Yesu aliye hai, ondoka ndani yake sasa, ondoka ndani yake sasa, ondoka ndani yake sasa, ondoka ndani yake sasa. Kuna mpenyo unapita, kuna msako unapita, ugonjwa wa siku nyingi umekamatwa, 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 umekamatwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ugonjwa wa muda mrefu ukaleta umaskini kwenye nyumba yako, umekamatwa, umekamatwa, umekamatwa. Unaachia mbavu, unaachia kichwa, unaachia mikono, unaachia miguu. Toweka jina la Yesu, toweka jina la Yesu, toweka jina la Yesu, toweka jina la Yesu. Ndio, ndio, ulikuja kwa njia ya ndoto, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Ukaota unakula, ukapata ugonjwa. Ukaota unapika, ukapata ugonjwa. Ukaota unafukuzwa, ukapata ugonjwa. Ukaota uko baharini, ukapata ugonjwa. Ukaota unafukuzwa na ng'ombe, ukapata ugonjwa. Huo ugonjwa unakamata sasa, unakamata sasa, unakamata sasa. Na wewe uliyempa ugonjwa kwa njia ya ndoto, na kuita hapa, salimisha huyo mama, salimisha hayo magonjwa hapa, salimisha hapa, salimisha hapa, na kuita hapa, njoo hapa, uliyempa huo ugonjwa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, mwachie sasa, mwachie, salimisha, salimisha huo ugonjwa, salimisha huo ugonjwa kwa damu ya Yesu. Ndio, nakuita adui, adui, adui. Umemtesa huyo mama, umemnyima furaha kwenye kazi yake, akai kwa amani, aendi kwa amani.
Kwa sababu ya huo ugonjwa ukamwekea alama yako, na kuita sasa hivi, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Na wakati anakuja hapa, unamwachia huo mguu wake, unamwachia hicho kichwa chake, unamwachia hiyo mikono yake. Leo leo hapa, leo leo hapa, njoo hapa, achia mguu wake, achia mikono yake. Ugonjwa uliokaa ndani ya mtoto wako leo unaisha. Adui wa familia ukawatupia magonjwa kupitia ndoto, toka, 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 wachie, njoo hapa. Ndio, kuna watu wanateswa na magonjwa, walipewa katika ulimwengu wa kiroho wa giza na hawana furaha kabisa. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika hapa. Wewe jini, njoo hapa. Wewe mchawi, njoo hapa. Wewe mshirikina, njoo hapa. Toka ndani yake. Ndio ninapoongea hapa, kuna mtu anaachiliwa magonjwa, kuna mtu anatoka kwenye minyororo ya magonjwa, kuna mtu anatoka kwenye giza la magonjwa. Ndio, kuna uponyaji unatembea hapa. Tulia kimya, kuna kitu kinatokea hapa. Ndio, kuna nguvu inatenda kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anatembelewa miguu yake hapa kwa jina la Yesu. Tunaiona hiyo nguvu inapenya kwenye miguu sasa. Alikuwa hawezi kutembea, anaanza kunyanyuka saa hii, anaanza kutembea saa hii, anaanza kupata nguvu saa hii, anaanza kupata nguvu saa hii, anaanza kupata nguvu saa hii. Kwa damu ya Yesu unapokea nguvu kwenye mwili wako isiyo ya kawaida. Hiyo miguu inanyoka, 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 inanyoka. Hiyo mishipa inakaa sawa sawa, inakaa sawa sawa, inakaa sawa sawa. Pokea. Ndio, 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 ndio. Hiyo mishipa tunaitangazia uhuru sasa kwa jina la Yesu. Hiyo mikono tunaitangazia uhuru sasa. Hiyo shingo tunaitangazia uhuru sasa. Pokea. Ndio, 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 ndio. Kuna kitu kinaimarika. Kuna mtu yuko hapa, kuna vitu anasikia ni vizito kwenye kichwa chake. Kuna nguvu ya Mungu inapenya kwenye hicho kichwa, na hiyo roho inatoka kichwani, inatoka kichwani, inatoka kichwani. Kichwa cha muda mrefu kinaachia, kinaachia kwa jina la Yesu, kinaachia kwa jina la Yesu. Presha ya muda mrefu inaachia kwa jina la Yesu. Sukari cha muda mrefu kinaachia kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru. Pokea kwa mara ya kwanza, ndio. Pokea kwa mara ya pili, ndio. Pokea kwa mara ya tatu. Roho ya magonjwa inayokufuatilia kila siku ukiwa kazini, ni mwili unauma, ni mwili unachoka, ni mwili hauna matokeo. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio. Pokea kwa moto wa Yesu aliye hai. Ndio. Kuna nguvu ya uponyaji inashuka kwako. Kama ni ugonjwa wa kutupiwa, unakamatwa hapa. Kama ni ugonjwa wa uchawi, unakamatwa hapa. Kama ni ugonjwa wa ushirikina, unakamatwa hapa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, asante kwa neema hii. Kila kiungo kilichokuwa kinauma saa hii nimepona, niko huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako nyangu. Pe Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Kama kuna mahali pako sawasawa, jikague vizuri. Nikisema uje huku mbele, useme uje. Sio wewe, sio wewe. Yule mwisho kule juu, mwisho kule juu, mwisho.
Sasa kidonda hiki.
Mguu ulioza baba. Mguu ulioza, chupa imenichoma mpaka mguu umeoza muda mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Alitaka wanikate. Nimekataa.
Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu.
Anaenda kukuponya sasa hivi.
Amina.
Fungua moyo wako. Sogea. Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na
mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu huyo hapa.
Anasumbuliwa na nini?
Mtoto anasumbuliwa, anaambiwa na nyama za pua, hawezi kupumua vizuri.
Fungua moyo wako. Wewe unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na fahamu. Kama jana nimeenda kazini, vitu vyote nimesahau. Nimeshuka kwenye gari.
Fahamu zinafanyaje? Umekuwa ni mtu wa kusahau. Mtu kama amekuwa amekupoteza akili.
Vitu vyote nimeacha hapo, nimeondoka. Nafika nyumbani ndio nakumbuka sina kitu.
Yesu anaenda kukusaidia.
Asante baba.
Lete na yule pale nyuma aliyobeba mtoto. Yule pale nyuma. Mweke tu vizuri, Mungu anaenda kumsaidia. Ulimpeleka hospitali wewe?
Wakaangalia na mirija ya hewa, ana tatizo.
Ana tatizo. Lakini anashindwa kupumua.
Alishindwa kupumua.
Mungu atakusaidia. Sogea huko. Unasumbuliwa na nini?
Tumbo.
Limekuuma muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Linaumaje?
Linaniuma kabisa yani hapa
mpaka sasa hivi ukishika panauma.
Sasa hivi nimeachi.
Wewe?
Na kiuno.
Kiuno kwa muda gani?
Ni miaka mingi.
Miaka mingi. Kinaumaje?
Kinauma upande mmoja huku.
Aha. Sawa. Mungu anaenda kukusaidia sasa hivi. Njoo hapa uliyebeba mtoto hapo. Njoo. Na kama umekaa kwenye kiti wakati wa maombi haya ukaponywa, basi uje kumshuhudia Mungu saa hii. Sawa sawa, eh? Sema amina na utabarikiwa. Naomba na yule mwenye mtoto pale nyuma, unasumbuliwa na nini?
Kichwa na kiuno.
Kimekuuma muda gani?
Kichwa tangia muda mrefu sana.
Muda mrefu. Na kiuno?
Kiuno hapa kama na mwezi.
Mwezi. Umekaa nayo kwa muda gani?
Imenianza wiki hizi mbili, ila kichwa tangu muda mrefu.
Kichwa muda mrefu. Kina miaka. Kina umaje umaje kichwa chako?
Kinagonga.
Masaa zote. Muda wote unaokaa chenyewe kinagonga.
Yaani kinagonga hadi macho yenyewe yananiuma.
Sasa hivi unaenda kuwa sawa sawa.
Asante.
Unamwamini Yesu, eh? Anaenda kukutetea.
Amina.
Fungua moyo wako. Bwana, wewe ndiye unayeponya watu wako. Wameteseka na maradhi, wameteseka na magonjwa. Ikikupendeza Bwana, ninaomba uwaponye majira haya. Ikikupendeza Yesu, ninaomba umponye huyu mama miguu yake. Ikikupendeza Yesu, ninaomba umponye huyu mama miguu yake. Fungua moyo wako, fumba macho yako, kuwa na utulivu. Kuna kitu Mungu anakifanya sasa hii kwenye mguu, na nguvu za Mungu zitaponya. Na hapo ulipo unapokea huo uponyaji sasa hii. Ndio. Ndio. Ugonjwa uliotaka katwe mguu, saa hii nguvu za Yesu zinatawala, zinaachia. Ikiwa ni ugonjwa wa kishetani, ugonjwa wa kipepo, Yesu ikikupendeza atakasike sasa hivi. Atakasike sasa hivi, na nguvu yako ya uponyaji ikae ndani yake, na tutakataa roho ambayo inataka kusababishwa akatwe. Moto wa Yesu. Achia, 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 achia. Naomba msaidie huyu mama. Achia, achia, achia. Ndio, achia, ndio, achia, achia ugonjwa, achia ugonjwa, ugonjwa wa kutumwa. Kwa jina la Yesu natangaza uponyaji. Kwa jina la Yesu natangaza awe huru sahi.
Kwa jina la Yesu natangaza awe huru sasa. Pokea, pokea kwenye miguu, pokea kwenye miguu, pokea kwenye miguu. Bwana ikikupendeza atakasike sasa. Bwana Yesu ikikupendeza apokee uponyaji sasa. Bwana Yesu ikikupendeza apokee uzima sasa. Bwana Yesu ikikupendeza maumivu yaishe sasa. Bwana Yesu ikikupendeza nguvu za magonjwa ziishe sasa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, kwa mamlaka za Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kutamkia ugonjwa hauna nafasi ndani yake, hauna nafasi ndani yake, hauna nafasi ndani yake, hauna nafasi ndani yake. Kwa jina la Yesu, chia miguu yake, chia miguu yake, chia miguu yake, chia miguu yake, chia afya yake, chia afya yake, chia afya yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Uko huru mama, uko huru kuanzia sasa, jina la Yesu. Tuwe nafasi pale, kalisha pale. Umesema unaumwa wapi? Shusha tu mikono yako, shusha mikono yako.
Nina matatizo ya kusahau.
Kalishe pale ule mtoto. Ugonjwa wa kusahau.
Sina kumbukumbu.
Mungu anaenda kukusaidia.
Asante Baba.
Fumba macho yako. Saa hii tunaongea hapa. Fungua mikono yako. Napoweka tu mkono kwenye kichwa hichi, ile roho inaenda kukutoa. Kuwa na utulivu ndani yako. Bwana tenda. Bwana onekana. Chochote ambacho kimeingia kwenye ufahamu wake ili asione matokeo. Moto. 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 Haya, toka. Toka. Achilia ufahamu. Achilia ufahamu. Achilia ufahamu. Achilia ufahamu. Natangaza nuru kwake. Natangaza uponyaji kwake. Ufahamu. Kama kuna roho yoyote imeingia kwenye kichwa chake ili asiweze kuwa na kumbukumbu, pio, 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 pio. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio, nitazame. Yesu amekuponya. Zungusha kichwa chako namna hiyo. Zungusha kichwa chako namna hiyo. Zungusha kwa nguvu kabisa. Zungusha kichwa chako. Zungusha kwa nguvu. Potea, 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 potea. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Umesema wapi? Miaka mingapi?
Mingi.
Mingi sana. Fumba macho yako, kuna kitu kinatokea sasa. Ninaamuru chochote kilichokaa kwenye mgongo wake, kama ni wachawi ulikuwa mnamkalia, saa hii nguvu ya Mungu imeshuka kwenye kiuno chake. Na sasa hivi mnaachia hicho kiuno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pio, achia kiuno chake, achia kiuno chake, achia kiuno chake, achia kiuno chake. Ninakuamuru mshirikina, mchawi, toweka kwenye kiuno. Tetemeka uende, tetemeka uende. Na wakati unatetemeka, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno, unaachia kiuno. Ulikalia kiuno, leo mwisho, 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 leo mwisho. Pio, jina la Yesu, ondoka kwenye kiuno chake, Ondoka kwenye kiuno chake. Saa hii natangaza uponyaji kwake. Nguvu zako zinakuishia adui. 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 Natangaza uponyaji kwake saa hii. Pokea uponyaji wa Yesu. Pokea uponyaji wa Yesu. Adui, ulikandamiza kiuno, ulikaa kwenye kiuno, ulitesa kiuno, ulimfanya alali vizuri, ulimfanya akae vizuri, ulimfanya akae vizuri kwenye kazi zake. Kama ni kwenye biashara, unatoka, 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 unatoka. Chia kiuno, tio, chia kiuno, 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 kwa jina la Yesu. Unaenda, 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 unaenda. Chochote ulichoweka unakitoa, unakitoa. Moto, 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 moto wa uponyaji, jina la Yesu. Moto wa uponyaji, jina la Yesu. Moto wa uponyaji. Bwana ikikupendeza, apokee uponyaji sasa, jina la Yesu, jina la Yesu. Umetesa tumbo lake miaka mingi, inakuamuru ugonjwa uliokaa kwenye hii tumbo kwa moto wa Yesu. Hama, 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 hama. Pio, tio, toka, toka, toka leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Achia tumbo la uzazi. Hiyo nguvu inapotea, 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 inapotea. Jesus. Ulisema wapi panauma? Kichwa. Fungua moyo wako. Chochote ambacho kimekaa kwenye hicho kichwa, chochote ambacho kimekaa kwenye hicho kiuno, ondoka kichwani. Pio. Mguu umekuuma muda gani?
Mguu na wiki ya pili ganzi.
Fungua moyo wako. Kichwa kimekuuma muda gani?
Miaka mingi.
Ninapoongea sasa hivi, mguu unaachia. Ninapoongea sasa hivi, ganzi inaisha. Ninapoongea sasa hivi, kichwa kinakuachia. Hayo maradhi yaliyotokea kuzimu, potea! Jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwako. Jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwako. Natangaza uponyaji kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sogea mpendwa katika Bwana. Mungu anakupenda. Sema amina sana na utabarikiwa. Ndio. Nini kinakusumbua?
Mapepo yanasumbua.
Yanakusumbua nini?
Yaani mapepo yanakuwa kuna muda shule, yani inakuwa
Shule unakuaje?
Inakuwa napandisha tu awe madude.
Unasoma vizuri? Unafanya mitihani, unafaulu?
Hapana, kuna muda mwingine nikiwa hata darasani kwenye mtihani vinashindwa kumalizia mtihani, kichwa kinakuwa kinauma, kiuno na tumbo.
Ndio. Kinauma. Sasa hapa unapoona saa hii, uko tayari kupokea uponyaji?
Ndio.
Fungua moyo wako. Nitazame. Njoo, nitazame. Unamtesa safiri. Unamtesa potea. Sogeze. Unamtesa safiri. Jina la Yesu. Kiuno unasikia wapi kinauma?
Hakuna panapouma. Muda gani umeumwa?
Ni miaka mingi, ila ikaja ikaacha, ikaanza jana ikaanza kuniuma.
Kimekuwa kikikusumbua miaka mingi.
Ndiyo.
Hebu fanya ulivyokuwa unashindwa kufanya. Uko sawa?
Ndiyo.
Shangilia Yesu kama kofi ya miguu. Pe tena Yesu sifa na utukufu. Simamisha huyo kwa haraka haraka. Sogea tu hapa mama. Sogea hapa kwa haraka haraka. Tumbo unalisikiaje?
Sasa hivi kidogo limeachia.
Limekuuma miaka mingapi?
Na kama miezi mitano, hata siku zangu pia siziona, situmii chochote.
Sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi nasikia limeachia.
Unasikia limeachia. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana, tunasema asante kwa ajili yake. Amen. Simamisha hao. Tulia tu hapo. Sogea hapa mama. Mguu wako unausikiaje sasa?
Umeacha.
Ganzi imeacha. Unaweza ukakimbia vizuri? Hebu kimbia kidogo. Pe Yesu mikono yako. Sogea huku mama. Sogea tu mama. Kichwa unakisikiaje?
Kichwa saizi kimekuwa chepesi.
Kilikuwa kimekuuma muda gani?
Kina miaka mingi tu.
Miaka mingi. Hebu fanya hivi. Pe Yesu mikono yake yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Unaamini uponyaji wa Yesu? Unaamini umeponya? Sema e Bwana Yesu, asante umenipa uponyaji siku ya leo. Sema amina na ubarikiwe. Pe Yesu sifa na utukufu. Na Mungu akubariki, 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 na Mungu akubariki sana. Na Yesu akusaidie sana. Ndio. Sogea brother. Mungu anataka akusaidie. Sogea haraka haraka. Yesu. Nini unataka Mungu akusaidie?
Nina miaka 14 huwa nafanya mapenzi kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Kwa kwenye biashara zangu huwa inaweza nikapata hela afu inapotea miaka yote. Nilikuwa ni mtu wa kupata na kupoteza. Leo naingia kwenye madeni.
Sogea.
Ndio inanitesa.
Sawa, sogea hapa. Fungua moyo wako. Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu.
Unaenda kufanikiwa. Nini kinakusumbua mama?
Ni macho na miguu.
Macho na miguu. Miguu ina nini?
Inauma.
Inauma muda gani?
Tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana.
Toka mwaka jana. Yesu anaenda kukusaidia sasa hivi. Sogea mama yangu mwenye mtoto, sogea hapo. Fumba macho yako, fungua moyo wako ndani. Nataka Yesu akusaidie kile ambacho umekuwa uwezi, uende ukaweze leo. Sawa sawa au si sawa sawa? Sema amina na utabarikiwa. Kuna nguvu ya Mungu inashuka kwako, na hiyo roho inayokufilisi inakuachia. Kuna nguvu ya Mungu inashuka kwako, na hizo roho za matatizo zinakuachia. Tulia tu kimya. Unapokea neema kwenye miguu yako, unasikia inaachia. Nini tukusaidie mama, kinachokusumbua?
Mtoto ndo ana shida.
Ana shida gani?
Anaumwa na kama wiki 3 anatetemeka hivi kama
Anatetemeka tu. Usiku mchana.
Muda wote.
Muda wote tu anatetemeka. Hata leo amekuwa kutetemeka.
Ndio.
Hebu mshike namna hii. Mshike tu vizuri. Mshike tu vizuri. Bwana, wewe ndio unayeponya watu. Wewe ndio unainua watu. Huyu ni wa kwako Bwana. Ninaomba leo huu ugonjwa unaomtetemesha huyu mtoto mahali popote, iwe ni nguvu za giza au ugonjwa wa kawaida, au ni wanamchezea usiku sehemu anayoishi, Yesu, wewe unaponya. Ukasema neno lako, ache watoto waje kwangu. Ninaamuru leo huo ugonjwa usiojulikana mwachie huyu mtoto kuanzia leo tunavyotamka, huyu ni wa Yesu, huyu sio wa magonjwa, Huyu ni wa Yesu, huyu sio wa matatizo. Natamka nguvu yoyote ya kiroho ya giza inayotesa huyu mtoto iachie, iachie, iachie pia na mama yake, iachie, iachie pia na mama yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote inayopenya iwe ni wanapoishi, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Hiyo roho inatoka kuanzia leo na kunyamazisha kimya. Wakati kwa mtoto unatoka, na kwa mama unatoka, na kwa mama unaenda, unamwachia, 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 unamwachia. Msaidie mtoto, unamwachia, unamwachia, unamwachia mtoto wake na mama mnamwachia. Manguvu ya giza, mashetani, mnamnyima raha, mtoto anateseka na yeye mmemshikilia, mnamwachia, mnamwachia mama, mnamwachia na mtoto, mnamwachia mama, mnamwachia na mtoto. Moto unawaka, moto unakuakia, moto unakuakia, moto unakuakia, moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka na utoke na kwa mtoto. Jina la Yesu, jina la Yesu, toka na utoke na kwa mtoto, toka na utoke na kwa mtoto. Haraka, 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 haraka! Achia mtoto wake, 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 achia mtoto wake. Mateso ya usiku, mateso ya masaa zote, achia mama, achia mtoto, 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 achia mama, achia mtoto. Jini toka, uchawi toka, nguvu za giza toka, roho ya uchawi toka. Achia mama, achia mtoto, achia mama, achia mtoto. Toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Kwa mama unatoka, kwa mtoto unatoka. Unaachia miguu ya mtoto, unaachia miguu ya mama, unaachia miguu ya mtoto, unaachia miguu ya mama, unaachia kifua cha mtoto, unaachia kifua cha mama, unaachia na cha mtoto, unaachia nywele ya mtoto, unaachia na ya mama, unaachia sura ya mama, unaachia ya mtoto, unaachia maziwa ya mama, unaachia na mtoto. Toka kwenye maziwa yake, toka kwenye maziwa yake, toka kwenye maziwa anayonyonyesha, toka. Wakati unatoka unaachia na mtoto. Achia maziwa ya mama, achia maziwa yake, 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 achia maziwa yake. Toka kwenye maziwa, toka kwenye maziwa anayonyonya, toka kwenye maziwa anayonyonya mtoto. Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo. Asante Yesu, umefanya makuu. Asante Yesu, umetenda maajabu. Asante Yesu, umetenda neema isiyokuwa ya kawaida. Jina la Yesu, jina la Yesu. Pe Yesu mikono yako. Sema kila ugonjwa leo uliokuwa unanitesa haupo tena kwenye maisha yangu. Fungua moyo wako. Ninaamuru jini mke unayekuja na kuvuruga kazi zake, mwachie huyu kaka unayemtokea kwenye ulimwengu wa kiroho na unazuia hatima zake sasa hivi. Toka kwenye kiuno, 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 toka na usirudi tena, toka na uachie kazi zake, toka na uachie kila kitu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea nuru mpya. Ninakuamuru unayetesa miguu yake, uliyefunga miguu yake, uliyeshikilia miguu yake, hauna nafasi kwenye hii miguu, hauna nafasi kwenye hii miguu, hauna nafasi kwenye hii miguu. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji wa miguu kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kama ni ganzi, kama aliruka dawa, kwa jina la Yesu potea sasa hivi. Amen. Ukabarikiwe, ukabarikiwe. Mama, Mungu amekuponya, ameponya na mtoto wako. Mtoto wako haumwi tena. Barikiwe na Yesu, barikiwe na Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Na nguvu zako Bwana zikatawale. Kwa damu yako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu. Bwana, hata watakapotoka masaa haya, ninaomba nuru yako iambatane nao. Uwakumbuke, ukakumbuke na familia zao. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Amen. Pe Yesu tena mikono yako nyagozi. Geukie neighbor, mwambie umebarikiwa sana na Yesu. Geukie na mwingine, mwambie umebarikiwa na Yesu. Geukie na mwingine, mwambie jina la Yesu leo likawe kwenye maisha yako. Kama kuna watu wana amani, wapunge mikono yao, naona wamshangilie Bwana, wamtukuze Bwana, wamfurahie Bwana. Sema amina na utafanikiwa. Jina la Bwana likabarikiwe sana. Mungu akuinue. Nikutakie nguvu ya Mungu yenye mamlaka zote, ukaanze nayo leo hii na siku ya kesho, ukakutane na malaika mbele ya safari zako. Sawa si sawa sawa? Kuna watu watakutana na amani isiyokuwa ya kawaida kwenye kazi za mikono yao. Kuna watu watakutana na amani isiyo kawaida katika biashara zao.